Saa nyingine inaweza kuwa wewe ni mwanamke una sauti, you speak loud, you want to be addressed.
Mm. Mhm.
Like mimi nikiongea saa nyingine naambia unaongea una sauti ya juu sana, kuwa hayuko modest.
Mm.
Na yule pengine soft spoken, mtu unaongea soft spoken wanamuona pengine yeye ni weak.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka kwamba modesty haina kitu chochote kulingana na yule anaongea kwa nguvu na yule anaongea chini.
Mm. Mm.
Remember ni personalities.
Mm.
Yeah?
Mhm.
Modesty is only following Allah subhanahu wa ta'ala without negotiable.
Mm.
So huyu mwanamke tusione mwanamke anasimama anaongea, mbona huyu anaongea hivyo, anaongea kwa nguvu, mbona hajui kama sijui nini?
Mhm. Mm.
Kwa sababu tume associate na hizi dhana kufanya paka yule binti pengine ana jambo zuri la kusimama na kusema, lakini anahofia nitaambiwa mbona nainua sauti yangu.
Mm.
Wajua iza ukawa sauti yako iko juu, lakini umeset boundaries zako, unajua wakati wangu ni hivi, unajua mimi wewe hata kama ni kazini kuongea na mwanamume, hapa ndo mipaka inaishia.
Mhm. Mm. Kweli.
Na huyu anaweza kuwa ni soft spoken but still anaweza kuwa authoritative akasema mimi ni hivi, apasa message.
Mm. Mm.
So tuondoe ile dhana mtu akiwa tumuone ni weak, na ule mtu akiwa hivi tunaona huyu naye ana haya, kwani hapana.
Ah. Mm. Mhm.
Hiyo modesty ama hiyo haya it's determined by following Allah, which is non-negotiable.
Mm.
Hakuna vile tunasema ati kuna sababu ya mimi kumkosea ati sijui kufanya hivi ama kuleta mambo yetu.
Amna. Mm. Okay.
Naam. Sasa huyo ndio mwanamke in general ambaye ni mwanamke bomba.
Mhm.